Hiyo mambo vipi? The Party Master pa DJ Summer all the way from EATV na East Africa Radio. Leo niko kwenye viatu vyangu vya 5 Select. Bana, story yangu fupi kidogo, nadhani kipindi tunajitafuta, nakumbuka nilikuwa A Town. Ilikuwa kwa bosi wangu mmoja hivi, sitawataja majina, mtanisamehe kwenye majina. Sije nikafuatwa na leo. Kipindi kile bana, wakati tunajitafuta Arusha pale, nakumbuka kulikuwa kuna mabosi zangu wawili. Mmoja alikuwa ni mwanaume, mwingine mwanamke. Walikuwa pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo nakumbuka wakati ule mimi ndo kwanza nilienda kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo nilivyoenda pale, bosi wangu wa kiume akawa hanitaki kabisa nionekane pale ofisini. Yaani akawa hanikubali kabisa. Lakini bosi wangu wa kike akawa anatamani sana nifanye kwenye ile ofisi. So baada ya pale kama mara mbili hivi akawa amenipa warning yule bosi wa kiume. Kwa hiyo alikuwa akai pale. Kwa hiyo alikuwa mara nyingi akija pale anaanza anaulizia vipi, mbona yuko ofisini, ananitimua hivyo hivyo kawaida kawaida. Lakini sasa ilipofika ile siku ya mwisho kabisa sasa akaja ofisini pale afu akakuta niko mwenyewe. Kwa hiyo nimeachiwa ofisi pale na yule bosi wa kike. Kwa hiyo kwenye kuachiwa ofisi pale wala kuongea chochote, akampigia bana simu, vipi uko wapi? Akaambia niko ofisini. Akaambia basi poa, anakuja hapo. So wakati ameambiwa anakuja hapo, kumbe tayari bosi yeye yuko ofisini pale. Kwa hiyo kilichotokea pale, akasubiria akaja. Alipokuja pale akaanza kulianzisha vanga pale. E bana, alileta noma, alileta bonge la noma pale ofisini. Yaani bonge la noma. Alafu ni bosi fulani hivi alikuwa ana bastola. Kwa hiyo kuanzia pale sasa akanambia popote nitakapomuona tena huyu dogo nampiga risasi. So baada ya kuwa amenikataza mara nyingi hivyo na baada ya kutokea hilo vanga, lakini bado kwa sababu pia ilikuwa ni sehemu yangu ambayo pia mimi nilijua kabisa hili ni tobo langu, nitatokea hapa, bado nikawa mbishi. Na kulingana na mahusiano niliyokuwa nayo na yule dada ambaye ndo alikuwa pia bosi wangu, alikuwa ananitreat vizuri kweli. So nikazidi kuwa mbishi zaidi. Siku nyingine sasa tena ikatokea tena akawa hayuko ofisini, alafu ameniachia ofisi. Sasa siku hiyo yule bosi akaja kama kawaida, nikaona gari yake imeingia pale, akashuka kwenye gari, alafu na mimi niko ndani ya ofisini. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Viatu vyangu vingekutosha au vingekupwaya?